Kwanza, wadogo wenye chini ya miaka 18 hamruhusiwi kabisa kusikiliza simulizi hii, kwani ni ya watu wakubwa tu. Na kama upo kwenye watu wengi au vyombo vya usafiri vya umma, vaa earphone kusikiliza simulizi hii kali yenye kusisimua ndani yake. Lakini nikukumbushe pia, kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtungi Simulizi, basi unapitwa na simulizi kali. Fanya kitu kimoja, gusa neno lililoandikwa subscribe ili ujiunge rasmi. Basi tuendelee. Anaitwa Aisha, msichana wa miaka 16 tu, ambaye alikuwa ametoka Singida kwenda Morogoro likizo. Ilikuwa ndio mara ya kwanza kwa mrangi huyu kufika Morogoro. Alikwenda kumtembelea dada yake aliyeitwa Somoe, ambaye alikuwa na mume wake aitwaye Shaweji. Walikuwa na chumba kimoja tu. Kutokana na umri wa Aisha, hawakuona kama ni shida kuishi naye. Isitoshe, ilitakiwa kuishi hapo kwa mwezi mmoja tu, kisha arudi zake Singida kuendelea na masomo. Alikuwa ni msichana mweupe, mzuri kama alivyo dada yake Somoe, mwembamba, mrefu kidogo. Shemeji yake alikuwa ni fundi wa gereji. Alimfungulia pia mke wake mgahawa mdogo ambao ulikuwa ukiwasaidia sana kupata shibe ya kila siku. Hivyo muda mwingi Aisha alikuwa akienda kwa dada yake kwa mgahawani kwa lengo la kumsaidia kazi za hapo. Mke, leo nina hamu sana na wewe, lakini shemeji yupo, tunafanyaje? Ilikuwa ni maongezi ya simu kati ya Somoe na mume wake Shaweji. Shaweji mume wangu, kwa kweli itabidi kuvumilia maana itakuwa ngumu pale mbele ya mdogo wangu, si unajua penzi kikohozi jamani, akasema kwa sauti iliyojaa mahaba mazito. Jamani, hadi mwezi uishe mke wangu, si nitakuwa chizi, nimekumisi mwenzio, akasema mume wa Somoe. Basi tutaongea, ngoja kwanza nihudumie wateja wangu. Usiku wa deni wala haukawii, Waswahili husema hivyo, si ndio? Basi usiku kila mmoja akawa amerudi. Aisha akawa zake nje akiwa anapika. Shaweji akamwambia mke wake kwa muda huo ndio mzuri wafanye mambo yao kisha wamalize ili usiku walale bila shida yoyote ile. Sasa akiingia ndani kuchukua chochote kile mume wangu itakuwaje jamani? Anaanzia wapi bwana? Si tunamwambia kwa tuna maongezi, tukimaliza ataingia. Sawa. Aisha akaitwa ndani. Aisha, chukua kila kitu ukapike, na maongezi na shemeji yako. Hivyo tukimaliza nitakwambia uingie. Kwa kila unachokitaka kupika, sawa? Sawa dada. Basi Aisha akawa anachukua kila kitu ili akapike nje, wakafunga mlango. Si nilikwambia mke wangu, muda mwingine ni kutumia akili tu. Huwezi amini nimemisi kitumbua chako vibaya mno. Ash, umesema hivyo tu mie mrangi nipo hoi. Si unajua ninavyokupenda mkunaji wangu, akasema Somoe huku akiwa analegeza macho yake huku akiwa na hema tu. Wakasogeleana na kuanza kupiana mate, kitu ambacho wengi huanza nacho jamani. Mkono wa Somoe kama kawaida ukawa unapapasa muhogo wa mume wake huku akibadilisha na mate. Wakajisahau kabisa kama amemwambia Aisha kuwa apikie nje. Si unajua ukianza hata kamchezo haka hukumbuki chochote kile. Ash, akaguna Somoe kuashiria kuwa zoezi lilikuwa limeanza rasmi. Ugwadu wa wiki moja ya kumwogopa shemeji yao, yani shemeji yake Shaweji ambaye ni Aisha, haukuwa wa kitoto. Mate yakawa yanalizwa yakienda huku, yanarudi yakienda kule, yanarudishwa. Ndio raha ya mapenzi jamani. Mtoto wa Kirangi alikuwa akipenda sana mambo haya. Uzuri umri wa Somoe ni miaka 23 na Shaweji ni 32. Hivyo walikuwa katika dunia inayostahili kabisa. Kazi ya gereji si mnaijua jamani. Fundi lazima nyanyue chuma ili kuendana na mazingira ya kazi husika. Somoe hakuwa mnene, hivyo alidhibitiwa vizuri na Shaweji. Muda huo Shaweji alikuwa amelala chali. Somoe akaja kwa juu, lakini akiwa nusu kifuani kwa Shaweji na nusu kitandani. Shaweji akawa anapapasa makalio ya Somoe yaliyo ndani ya dela jekundu. Pajama ikajichonga kutokana na namna ambavyo Shaweji alikuwa akiyabinya makalio. Mara zote nasemaga jamani, wanaume tuitumie sana hii fursa kwa sababu hawa wanawake wanapenda sana kuandaliwa. Kunyanduliwa kwao ni kitu kidogo sana, ila hapa wanapenda haswa. Shaweji akawa anapiga piga makalio ya Somoe, na kadri alivyozidi kuyapiga piga ndivyo mzuka wa Somoe ulivyokuwa unaongezeka. Hey, baby, Utamu. Yaani utamu ulikuwa umezidi unga. Somoe akawa amelegea huku akiendelea kupeana. Shemeji Aisha akiwa nje alikuwa hana hili wala lile. Hakujua kuwa ndani kulikuwa na maongezi mazito sana kati ya shemeji na dada yake Somoe. Akiwa anaendelea na mapishi kwa kutumia mwiko mweusi. Ndani sasa dela la Somoe likawa linavutwa juu. Alikuwa ndani ya pajama tu yenye rangi nyekundu iliyo na ua hapa juu. Akajiweka vizuri huku akiacha kula na mate. Akalivua dela akabakiwa na pajama tu, sababu alikuwa havagi sidiria kutokana na udogo wa matiti yake. Akauvuta mguu na kujiweka mapajani mwa mume wake. Saa ngapi asigeuzwe akawa chini. Shaweji akapanda juu ili kazi iendelee. Akawa anamshika matiti taratibu kama mtoto mchanga anayejifunza kula. Hapa raha usimwambie mtu. Yaani unapiga magoti kisha unashika matiti huku unabinyabinya. Raha tupu yani. Kitumbua cha Somoe kikizidi kumwaga maji ya kutosha, kuashiria kipo tayari kwa kusuguliwa na kitu chochote kile chenye ukubwa wowote ule. Nakwambia hakuna kitumbua kidogo. Unaiandaaje ndipo unapata tafsiri saizi yake. Kikajaa maji, yani kikajaa maji maji. Hakuna kukwama. Ni mwendo wa kuteleza tu. Dada, dada. Ilikuwa ni sauti ya Aisha. Ah, huyu mdogo wako naye ni msenge hivi. Si ulimwambia utamwita jamani? Aisha naye bwana. Akasema kwa hasira Somoe. Nyege zikaishia njiani. Akavalia kanga na kwenda kufungua mlango. Wakati huo Shaweji akiwa anajifunika shuka. Aisha, nilikwambiaje? Dada, nimeshamaliza kupika pale. Oh, sawa. Akasema Somoe kisha akaketi kwenye kochi. Ilitosha akili yake ya kiutu uzima kutambua kuwa watu hawa walikuwa hawafanyi mazungumzo. Ila kwa Aisha hakugundua hilo. Akaingiza vitu ndani kisha akaketi kwenye kochi. Ndio sababu hakuwa na akili ya kujiongeza. Basi stori za hapa na pale zikaanza. Wakati huo Shaweji akiwa amechukia kweli kweli yani. Akavalia suruali na kumwaga mke wake na kuondoka. Akasema kuwa anatoka kidogo. Sawa baba. Somoe aliitika. Shaweji akaondoka zake. Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku. Aisha asingeliweza kwenda popote pale. Wakawa wanaangalia filamu za Kitanzania huku Somoe akichati na mume wake. Baadaye akarejea akapata chakula cha usiku pamoja. Aisha akaenda kuoga kisha akarudi kwa ajili ya kulala. Mara nyingi alikuwa akivalia huko huko bafuni, hasa nyakati ambazo shemeji yake anakuwa nyumbani. Hivyo hivyo kwa Somoe na Shaweji. Muda wa kulala, Shaweji analala ukutani, Somoe katikati na Aisha analala mbele. Wakazima taa, kila mmoja akapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Nyege si kitu cha kupotea haraka. Zikarejea tena kwa kasi ambayo Somoe alishindwa kujizuia. Akawa anachezacheza mashine ya mume wake hata kabla Aisha hajalala bado. Palikuwa na giza sana, hivyo si rahisi kuonekana, ila aliinuka, ila alikuwa makini kuhakikisha hamgusi Aisha, na uzuri walikuwa na kitanda kikubwa tu, 6 kwa 6. Mashine ya Shaweji ikaamka kama unavyomjua Athmani, jicho moja. Akishaona mazingira ya starehe anajifanya kama hana akili kabisa yani. Bado Aisha alikuwa anautafuta usingizi, na ndicho ambacho Shaweji na mke wake walikuwa wakisubiria kwa hamu ili watoane jasho, maana kukaa na nyege zile kulihitaji zaidi ya roho ya kibinadamu. Wakawa wanapapasana taratibu tu, tena kwa kutulia bila kutoa miguno. Shaweji akazamisha kidole cha kati kwenye kitumbo cha Somoe, balaa likaamka. Kidole chote kikazama. Halafu akakifanya kama vile kinachotumika kuinulia magunia na kupandisha kwenye kapani. Sijui wanaita kudu. Kinakuwa kichuma ambacho huku mbele kimepinda hivi. Basi kidole cha Shaweji kikawa kama namna hiyo, huku akipapasa sehemu za ndani za kitumbo cha mke wake Somoe, bila kujua sasa kuwa Aisha alihisi kama dada yake alikuwa analia japo kwa chini chini. Moyo wa Aisha ukaanza kumdunda huku akijiuliza dada yake alikuwa analia nini. Akajipa muda wa kuendelea kutafakari huku akisubiria kusikia zaidi ili apate uhakika. Ninaposema palikuwa na giza usifikire ni utani. Palikuwa na giza haswa, sababu pazia za ndani zilikuwa nzito mno, hivyo hazikupitisha mwanga kutoka nje kupitia mlangoni au dirishani. Taratibu Aisha akageuza shingo yake ili aone chochote, lakini hakupata hata nuru ya kushuhudia chochote kile.
Ila shingo yake akaiganisha ile kupepesa pepesa. Kama Waswahili wasemavyo, mkaa bure si sawa na mtembea bure. Ila Waswahili bwana wakajisahau kabisa kuwa kuhisi huenda Aisha atakuwa amelala, maana alikuwa kimya mno. Kawaida alikuwa analala mapema sana. Somoe akatoa kanga, hekaeka ikamfanya Aisha ahisi palikuwa na jambo hilo ambalo si la kawaida. Umri wa miaka 16 si haba. Hisia anakuwa nazo. Pia vidogo vidogo anakuwa anavitambua. Akaanza kuhisi kuna mchezo unafanyika. Taratibu, usimguse, akasema Shaweji kwa sauti iliyojaa kunong'ona. Aisha akasikia tena vizuri tu. Sembuse alikuwa makini kusikiliza na kutaka kujua zaidi. Ash. Somoe hakuweza kuhimili kidole kikipekesha kitumbua chake. Halafu akaikimya. Aliguna japo kwa sauti ya chini sana. Kisha akalazwa chali. Hakutaka mambo mengi sababu walijua fika kuwa hawapo huru. Sasa hapa nikupe staili moja ninaposema mimi ni fundi wa haya mambo, uelewe kuwa nasimulia vitu ninavyovijua. Kuna staili inaitwa mkasi. Hii staili ni nzuri sana na ndio ambayo Shaweji alimwekea mke wake. Yaani alilala chali, kisha akaikunja miguu kuelekea usoni. Halafu akaipitisha mikono na kushika kikanyagio. Hapa ndio tunaita mkasi. Kama hujaelewa nitakuelewesha zaidi mbeleni. Basi kitumbua kikawa kimechanua vilivyo, ikatanuka. Shaweji akatoa mashine yake na kuanza kusukumiza taratibu. Si unajua mwanzo kuna ugumu kiasi. Basi mashine ikawa inateleza taratibu, huku Aisha akiwa anamsikia dada yake akisema, "Tamu, oh, tamu mume wangu, oh, ninyandue baby." Kauli hii ikamfanya Aisha agundue kuwa dada yake alikuwa akikunwa na shemeji yake. Si ajabu, ila kukunwa mbele yake ilikuwa ikimpa wakati mgumu sana. Akameza funda zito la mate. Si unajua mwili wa mwanadamu ulivyojaa hisia, hasa ukizingatia Aisha alikuwa ameshavunja ungo muda mrefu. Zile nyege zikaanza kumuingia. Baada ya kuvuta hisia ni kitu gani kilikuwa kinaendelea pale, akawa anasikia namna kitumbua kinavyolia wakati mashine ikiwa inazama na kutoka taratibu. Akawa na shauku ya kutaka kuona sasa jinsi dada yake alivyokuwa akilia mashine ya shemeji yake. Shaweji akawa anamsugua Somoe taratibu ili kuepuka kelele nyingi. Kadri alivyokuwa akisugua ndivyo kitanda kilivyokuwa kikisukumika na kumsukuma Aisha akawa kama naye anakunwa vile. Oh, yes. Ndio maana nakupenda Shaweji. Ninyandue mie. Akajiachia Somoe. Shaweji akamziba mdomo huku akiendelea kumsugua kwa spidi, sababu ule wakati wa kukojoa ulikuwa umeshafika. Shaweji akawa anakojoa huku anamtukana mke wake. Ah, kitumbua chako mke wangu. Ah, shit. Fala wewe, kukojoa raha nyie. Raha alikuwa anaisikia Shaweji ndio alikuwa anaisikia Somoe, sababu wote walikuwa wakikojoa. Sekunde kadhaa wakawa wamemaliza kukojoa na hali ikatulia. Bahati mbaya simu ilikuwa pembeni upande wa ukutani ikaguswa na Shaweji wakati anashuka kiunoni. Ule mwanga ukamfanya Aisha aone kila kitu. Akashtuka haraka akajificha uso wake pembeni na kujifanya amelala kabisa. Kumbe kalala, akasema Shaweji. Huyo naye unamjuaga hachelewi kulala, akasema Somoe. Kisha wote wakatoka kitandani wakawasha taa. Bana, vibaya kutembea uchi, akiamka ghafla itakuwaje? Akasema Somoe, kisha akamtupia kanga. Wakachukua maji na kuelekea bafuni. Aisha akanyanyuka akiwa na hema juu juu. Alichokiona kwa shemeji yake haikuwa saizi yake kabisa. Akaingiza kidole kwenye kitumbua chake na kuona kitumbua kilikuwa kimeshaloa. Yes. Akafuta kidogo kisha akalala zake. Waliporudi hakuwa na muda nao tena sababu alishajua kuwa mchezo umeisha. Ndio ikawa hivyo, goli moja liliwatosha kupunguza nyingi zao. Wakalala hadi asubuhi. Aisha akawa wa kwanza kuamka mapema sana. Akaandaa vitu ambavyo wataenda navyo mgahawani. Kisha akamwamsha dada yake, wote wakajiandaa na kuondoka nyumba mara moja. Kutwa nzima Aisha alikuwa akimwangalia dada yake. Alikuwa anafikiria vingi ambavyo hata angefanyaje asingeweza kupata majibu ya maswali yake ambayo yalikuwa ni magumu. Hakutaka kumuonyesha dada yake kuwa alishaona kitu kizito usiku ule.
sababu aliona kufanya hivyo ni kama kumkosea. Lile tukio lilikaa kichwani pake. Mishale ya mchana akamwambia dada yake kuwa anaenda nyumbani kupumzika ajisikie vizuri. Unaumwa? Dada yake alimuuliza. Akajibu, nahisi mwili una uchovu fulani hivi. Naenda tu kupumzika. Sawa, chakula cha usiku nitapika huko huko, sawa? Akaitika, sawa dada. Akajibu Aisha, kisha akaondoka zake na kurejea nyumbani bila hata dada yake kugundua lolote lile. Muda huo huo shemeji yake naye akarejea nyumbani kwa ajili ya kupumzika pia. Alipomwona shemeji yake alishtuka sana. Akazidi kukumbuka kilichotokea usiku. Akajikuta akiwa na aibu fulani hivi. Shikamoo shemeji, akamsalimia Aisha wakati shemeji yake akivua shati akibakiwa na vesti. Uso wake alikuwa ameupeleka pembeni ili asigongane naye macho kwa macho. Kibaya zaidi alikuwa amelala kifudifudi tena na kanga moja tu, na ilikuwa imefunika hivyo na ilikuwa imefunguka hivyo kama wasemavyo wa Makonde, ukisimama nchale, ukikimbia nchale. Ilibidi agande hivyo hivyo huku upande wa paja mmoja ukiwa wazi kidogo. Shaweji akalitazama paja la shemeji yake, udenda ukamtoka. Marhaba, vipi mbona umerudi mapema hivyo? Shaweji akauliza huku akiketi kitandani, tena upande ule wa paja lililo wazi. Aisha akawa na wasiwasi mno na aibu. Najisikia vibaya tu. Oh, pole sana, akasema Shaweji. Ikawa ngumu kwa Aisha kusogea kwenda popote pale. Akawa kama kanaswa na mtego wa panya. Mwanaume ni kama mwandishi wa habari tu. Mpe kichwa cha habari, kisha habari ataitengeneza mwenyewe. Akasogea zaidi kwa Aisha akamuuliza, dada yako naye karudi? Binti akajibu, hapana, yeye nimemwacha. Chakula kipo kingi? Shaweji akauliza tena akiwa anamchezea paja shemeji yake, paja jeupe lenye kuwaka. Sio rahisi kwa mwanaume rijali akamwona msichana halafu akamwacha hivi hivi. Mwili wa Aisha ukawa kama umepigwa na shoti fulani hivi. Hey, akaitika Aisha huku akimpa signal shemeji yake kuwa anachofanya kinampa wakati mgumu sana. Umetumia dawa gani? Akaendelea kuuliza maswali ya hapa na pale huku akiuchezea upaja wa Aisha. Sijatumia. Haya, ngoja nikakununulia kutuliza maumivu, sawa? Aisha akaitika kwa kutumia kichwa. Shaweji akaacha kumchezea Aisha kisha akatoka akiwa amevalia t-shirt. Akaenda zake kununua dawa. Muda huo huo Aisha akaamka na kuvalia nguo zake vizuri kisha akabogoza mlango na kurudi mgahawani. Aliogopa shemeji yake atakaporudi anaweza akaendelea alipoishia. Alipofika mgahawani wala hakuonyesha kama kuna kitu amekikimbia. Ehe, mgonjwa, vipi tena? Umerudi huko? Somoe akiwa anaosha vyombo alimuuliza Aisha. Najisikia vizuri sasa hivi, nikaona sina sababu ya kuendelea kulala. Bora nije kukusaidia kazi dada, akasema Aisha akiwa anaketi na kuanza kumsaidia kuosha vyombo. Haya, japo ningependa upumzike ila kama umeamua hivyo sio mbaya. Moyoni Aisha akawa anajisemea, nipumzike na michezo ile ya shemeji. Akaendelea zake kuosha vyombo. Shaweji akafanya haraka haraka, akarudi na dawa nyumbani, lakini hakumkuta Aisha. Akaanza kuingiwa na wasiwasi kuwa huenda Aisha ameenda kumwambia dada yake juu ya kile alichokuwa anamfanyia. Basi akampigia mke wake simu na kumwambia kuwa amerudi kupumzika nyumbani. Hey, ndio umerudi sasa hivi? Ndio. Oh, umepishana na shemeji yako, alikuwa huko huko nyumbani. Ni sasa hivi amekuja huko. Basi pakawa na vicheko vya hapa na pale hadi pale Shaweji alipojiridhisha kuwa Aisha hakumuuliza kitu chochote kile dada yake. Masaa akakimbia, hatimaye jioni ikaingia, wakawa wamemaliza chakula chote, hivyo wakaondoka kurejea nyumbani. Aisha akabeba baadhi ya vitu na vingine dada yake akabeba hadi wakafika nyumbani, maana kutoka mgahawani hadi nyumbani kwao hapakuwa na umbali mrefu, mwendo wa dakika 30 tu. Wakawa wameshafika. Wakamkuta Shaweji akiwa amelala. Somoe akamwamsha na kumjulia hali huku akimuuliza atakula nini. Alikuwa akimpenda sana mume wake, lakini akili ya mume wake ilianza kuingiwa na tamaa kwa shemeji yake. Kila alipopeleka macho kwa Aisha, basi Aisha akakwepesha ili asitazamane na shemeji yake, kitu ambacho kilimpa furaha sana Shaweji, sababu aibu ni ishara njema. Leo achague shemeji yangu Aisha, atakachosema ndicho nitakachokula leo.
Akasema Shaweji huku Aisha akimtizama na dada yake Somoe. Akasema Shaweji huku Aisha akitizamana na dada yake Somoe. Haya, mpira umetupiwa wewe. Ehe, tunakula nini? Somoe akauliza. Aisha akaweka kidole mdomoni na kusema, tambi na viazi. Ndio tunakula hivyo? Eh, simesema nichague. Ndio tunakula hivyo. Ah, aka sijasema mie ni shemeji yako. Kwa hiyo usinibebeshe gunia la dhambi mie. Akasema kwa mipasho Somoe. Nimelipitisha hilo. Tutakula tambi na viazi usiku. Akasema Shaweji huku akimtizama kwa bashasha sana Aisha, huku Somoe akihesabu hela kutoka kwenye pochi. Hakuona jinsi Shaweji alivyokuwa anammezea mate mdogo wake. Ngoja basi nikanunue hivyo vitu tupike, akasema Aisha akawa anasimama. Hapana dada, nipe pesa nikanunue wala usijali, akasema Aisha, kisha akapewa ile pesa akatoka. Alipofika nje akashusha pumzi. Alihisi kama yupo kifungoni. Leo vipi chakula kimeisha mapema? Yani nakwambia, hizi dawa za nani tena? Au Aisha? Somoe akauliza baada ya kuona dawa. Hapana, ninunua ili nimeze maana nilikuwa najisikia kichwa kinaniuma sana. Oh, sawa, pole mume wangu. Somoe akasema hivyo kisha akatandika. Oh, sawa, pole mume wangu, akasema Somoe kisha akamtandika busu Shaweji. Wakajikuta wanapeana mate kwa sekunde kadhaa. Si unajua tena wapendanao wanapokutana. Tusije tukakutwa hapa na shemeji yako. Ngoja niandae kwa ajili ya mapishi, akasema Somoe kisha akanyanyuka na kuanza maandalizi, huku akimwacha mume wake akiwa amejilaza kitandani. Aisha aliporudi hakufikia ndani, akamkuta dadake nje akiwa tayari ameshawasha moto, hivyo mapishi yakaanza. Dada, nafikiria kurudi Singida. Mapema hii? Ndio kwanza wiki ya pili. Tayari umeshakumbuka nyumbani mara hii? Ndio, nimemkumbuka mama. Ndio, nimemkumbuka mama, kwani yupo peke yake. Sawa. Kinachomfaa mtu anakijua mwenyewe. Ngoja sasa tutafute nauli. Nategemea kuondoka lini? Hata kesho. Aisha, hebu acha vituko. Sasa safari ya kukurupuka hata vizawadi vya mama usiondoke navyo. Subiria kwa siku kadhaa kama 5 hivi. Nitaongea na shemeji yako ili kama ana pesa anipatie. Haya dada, akajibu Aisha. Alishaona si mahali pazuri pa kuendelea kuishi kutokana na kile kilichotokea kati yake na shemeji yake. Akahisi anawabana, ndio maana alifanya mapenzi yeye akiwa kitandani. Usiku ulipoingia, Aisha akaenda zake kuoga bafuni. Somoe akamwelezea mume wake kuwa Aisha anataka kuondoka Singida. Shaweji alishtuka sana kama vile alikurupushwa usingizini. Mbona umeshtuka hivyo? Si ulikuwa unasema mwezi mmoja ni parefu? Somoe akauliza. Yaani ni ghafla ujue. Hata hajakaa sana, japo nitegemea angeondoka mapema sababu hakuwahi kusafiri katika maisha yake, ndio kwanza ni mara yake ya kwanza anasafiri. Basi ndio hivyo, ameamua kuondoka, ila sio mbaya sababu mazingira yetu yenyewe bado sio rafiki kwetu, akasema Somoe. Lakini Shaweji hakuzipenda taarifa hizo kabisa. Akajua tu Aisha ameamua kuondoka ili kumkwepa yeye. Sawa, haina shida, akasema Shaweji. Mara Aisha akaingia akatokea bafuni. Somoe akaelekea bafuni kuoga. Aisha akawa amekaa kwenye kochi akiwa na mawazo lukuki na aibu juu yake. Hakumtizama kabisa shemeji yake kutokana na aibu iliyomjaa. Hata Shaweji hakutaka kumsemesha hadi pale Somoe aliporejea kutoka bafuni. Shaweji naye akaelekea kuoga. Aliporejea wakaanza kula chakula cha usiku, huku ukimya ukiwa umetawala. Bado unajisikia vibaya mume wangu? Akauliza Somoe, maana sio kawaida ya Shaweji akae kimya wakati wa kula. Ndiyo, yani kichwa hakipo sawa kabisa, kinaniuma tu. Pole, ule upumzike. Baada ya kumaliza kula, wakapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Kama kawaida, kila mtu akalala sehemu yake. Somoe akamkumbatia mume wake wakiwa wanatizamana. Shaweji hakuwa na usingizi kabisa. Alikuwa akiwaza kuhusu Aisha. Hivyo hivyo Aisha naye alikuwa akiwaza kuhusu shemeji yake, namna alivyokuwa akimpapasa ule mchana. Masaa yakaenda hadi pale Shaweji alipomsikia Somoe akikoroma. Akajua atakuwa amelala. Akajisogeza mbele kidogo ili kumsogelea Aisha. Kidogo Somoe aamke, lakini akamtuliza akaendelea kulala. Shaweji akahakikisha kuwa Somoe na mdogo wake wamegusana makalio yao. Basi akaupeleka mkono wake kwenye kiuno cha Aisha na kuanza kukichezea. Alishakuwa na ujasiri kuwa Aisha hawezi kumweleza chochote kile dada yake. Akawa anakichezea kiuno. Aisha hakuweza kumtoa mkono shemeji yake, akawa ametulia tu akisikiliza, maana mwili wake ulivyokuwa unapiga shoti. Aisha akaguna, akawa ametuma message kwa Shaweji kuwa yeye bado hajalala na kile ambacho shemeji yake anakifanya kimemfikia. Akawa anambia kiuno taratibu kama anamfanyia massage ya kiuno. Yaani huyu Shaweji, haya. Aisha alitamani sana aliye, kwa maana alikuwa bado bikra, hivyo hakuwa na uzoefu ni namna gani anaweza kukabiliana na hali kama ile ambayo shemeji yake alikuwa akiipeleka kwake. Akajikuta anachezea miguu yake tu. Shaweji alipoona hivyo hakutaka kuendelea, akatoa mkono wake akamkumbatia mke wake taratibu, huku Somoe akiwa analipata kumbato hilo na kujikusogeza karibu. Hakumgusa tena shemeji yake, wakalala hadi kulipopambazuka. Kama kawaida, Aisha akawa kwanza kuamka na kuandaa vitu vya kwenda navyo mgahawani. Akamtizama shemeji yake aliyekuwa usingizini, akatikisa kichwa chake kisha akamwamsha dada yake. Wakajiandaa na kuelekea mgahawani kuanza kazi. Aisha akamsisitiza dada yake anahitaji kuondoka haraka sana. Akaweka kisingizio chake kama kawaida kuwa anahitaji kwenda kumwona mama yao ambaye amemwacha Singida. Sawa Aisha, hilo tumeshaliongea na tumekubaliana kuwa tusubiri kwa siku kadhaa wakati tunaelekea kutafuta pesa. Lakini dada, mimi nahitaji kuondoka bana. Nimemisi mama. Yaani nimemisi sana tu. Sina hata raha. Naona Aisha, basi ngoja niangalie namna ya kufanya. Utaenda sawa? Sawa dada Somoe, yani hujui tu jinsi gani najisikia kuendelea kuishi hapa Morogoro. Akasema kwa mideko ya hali ya juu sana na kumfanya Somoe acheke kidogo. Yaani wewe mziwanda, una matatizo sana. Yaani unaona Morogoro kama jehanamu ete? Sio hivyo dada, ila si unajua sijawahi kukaa mbali na mama yangu. Sijisikii vizuri kabisa. Natamani hata ni pale nifike Singida leo leo. Aisha akajitahidi sana kumficha dada yake, hakutaka kumwelezea chochote kuhusu mume wake. Aliogopa kuzua gumzo, kitu ambacho hakutaka kabisa. Baada ya kazi mara zote wanarejea nyumbani kwa ajili ya kuandaa chakula cha usiku. Siku hiyo Shaweji alichelewa sana kurudi nyumbani. Aisha akawa mwenye furaha sana sababu alibakia na dada yake kwa muda mrefu. Wakawa wanazungumza baadhi ya mambo yao. Baadaye mlango ukagongwa, akaingia Shaweji akiwa na mfuko uliojaa matunda. Aisha, tengeneza hayo matunda, akasema Shaweji, akampatia mfuko shemeji yake huyo ili aandae. Somoe alifurahi baada ya kumwona mume wake, akamkumbatia na kumpiga busu mbele ya mdogo wake. Haikuwa ajabu sababu ni busu la shavuni tu. Akamwandalia maji akaelekea kuoga. Ujio wa Shaweji ukamfanya Aisha aanze kukosa raha. Hata Somoe akaligundua hilo. Akamuuliza, mbona umenyoa hivyo? Kuna tatizo? Hamna dada, nipo sawa tu. Sio kawaida na kuona baada ya kuingia shemeji yako umenywea, hutaki hata kuongea kwa furaha, yani ghafla tu. Au Shaweji ndio sababu ya wewe kutaka kurudi nyumbani? Somoe akauliza. Aisha akatabasamu na kumwambia, hapana dada, kwa nini shemeji awe sababu wakati nimekueleza kuwa nimemisi mama tu? Oh, haya bwana, labda hujaridhika kulala chumba kimoja namna hii, ila haya ndio maisha yetu. Hatujajaliwa kupata pesa ya kujenga au kupangisha vyumba vingi. Nami tutafanya hivyo siku za usoni, akasema Somoe akionekana naye kuanza kuwa mnyonge sababu tayari alianza kuhisi huenda ni aina ya maisha wanayoishi. Ndio sababu ya Aisha kutaka kuondoka. Hapa kuchelewa sana, Shaweji akaingia akitokea bafuni. Matunda yakawa tayari, wakaanza kula chakula pamoja. Shaweji alionekana kuwa na furaha sana. Akawachekesha kidogo akiwa anaendelea kula chakula. Angalau Somoe na mdogo wake wakachangamka kidogo. Baada ya kumaliza kula chakula wakaingia kulala, maana wao huamka alfajiri kwa ajili ya kujiandaa kuelekea mgahawani. Aisha ni kama mtu aliyeng'atwa na nyoka tu. Ifikapo usiku anakuwa anajua ni kitu gani shemeji yake atafanya. Hivyo inakuwa ngumu sana kwake kupata japo lepe la usingizi. Alikuwa anavalia dera wakati wa kulala, sababu sio busara kuvalia kanga mbele ya shemeji yake na dada yake Somoe. Usiku huo Shaweji alijiandaa kufanya kitu ili kuichanganya akili ya Aisha. Hakuwa na hofu naye tena. Akasubiria baada ya lisali moja ukimya ulipotawala, akamwambia mke wake, Mke, naomba goli moja tu, nimezidiwa yani. Akasema kwa sauti ya chini, lakini alikuwa na uhakika kuwa shemeji yake alikuwa akisikia. Somoe akamwambia Shaweji, Aisha bado hajalala bwana. Kalala huyo, kimya kingi, alafu muda umeenda, si unamjua mdogo wako alivyopono. Basi Somoe akacheka kidogo, akamwita mdogo wake ili kwa kike. Aisha alishasikia kila kitu. Hivyo hata Somoe alipomwamsha hakutaka kuamka, akajifanya amelala. Hakutaka kuwa kikwazo cha ndoa yake dada yake. Hakutaka kuwa kikwazo cha ndoa ya dada yake. Si nilikwambia? Kweli unamjulia. Basi wakaanza kupeana mate pale. Kisha Shaweji akamwambia mke wake, nimemisi kuonja kitumbua chako mke wangu. Shaweji, si unajua ukinigusa akili inahama. Na Aisha yupo hapa ataamka. Bwana, unanipa kidogo tu. Sawa. Shaweji alikuwa anataka kufanya makusudi sababu alikuwa akijua kuwa akigusa kitumbua cha mke wake halafu akazamisha kidole kidogo kwenye kitumbua, basi Somoe anachanganyikiwa na anakuwa hajitambui kabisa. Akamvua pajama yake kisha akamlaza vizuri. Akampanua mapaja na kuanza kumlamba kitumbua taratibu kama paka kwenye maziwa. Shaweji, Shaweji, nakupenda. Taratibu Somoe akaanza kuchanganyikiwa. Akashindwa kuzuia tena ile sauti sababu ulikuwa ni ugonjwa wake mkubwa sana. Akifanyiwa hivi akili inahama kabisa na mwisho anazimia. Akaanza kuvuta kitumbua kwa kutumia ulimi. Yani alikuwa fundi haswa. Akavuta, yani kuvuta kitumbua kwa kutumia ulimi si kazi ndogo. Akawa anakigusa kitumbua kama hana akili nzuri. Aisha, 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 shemeji yako anajua mapenzi. Akajikuta anaanza kuropoka tena kwa sauti kuu. Shaweji hakutaka kumzuia sababu alijua wazi kuwa Aisha hajalala na alikuwa akisikia kila kitu. Naam, mshangao mkubwa ukampata Aisha. Akajiuliza dada yake anafanywa nini hadi anashindwa kujizuia. Kumbe zilikuwa ni mbinu za Shaweji ili kuchanganya Aisha usiku huo. Ni kama alikuwa na ulimbo, alifanikiwa kukinasa akili ya Aisha kabisa. Akaendelea kukigusa kitumbua kwa spidi huku akiuchezea. Ah, tamu, tamu mume wangu. Tamu. Alikuwa anasema Somoe akiwa amefumba macho yake huku akili yake ikiwa tayari imehama hapo. Akashikwa kitumbua chake hadi akakojoa huku akiwa anapiga kelele za utamu. Ui, tamu. Nakojoa. Nakojoa Shaweji. Aish, utaniua. Akawa anasema bila hata kujua kuwa mdogo wake alikuwa anasikia. Akatetemeka hadi akazimia. Kazi ya Shaweji ikawa imeishia hapo. Akanyanyuka na kuwasha taa. Alikuwa mtupu wa mnyama. Alikuwa anajua fika kuwa Aisha atamuona. Ndiyo, Aisha akiwa amejifunika shuka akajifunua kidogo na kumuona shemeji yake akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Mashine ilikuwa imesimama sana sababu alikuwa hajafanya pale. Tena kwa makusudi akawa anachezea chezea mtalimbo wake. Baadaye akachukua maji na kwenda chooni. Basi Aisha akaganda hivyo hivyo akihisi kuwa dada yake yupo macho. Dakika chache baadaye Shaweji akarudi chumbani, akazima taa na kupanda kitandani. Akamsogeza mke wake ukutani kisha akalala katikati ya kitanda, mahali ambapo siku zote mke wake alikuwa akilala hapo. Makusudi kabisa akamkumbatia Aisha. Hii ilimpa mshtuko sana Aisha, na akagundua kuwa aliyemkumbatia si dada yake bali ni shemeji yake. Tena akawa anamchezea chezea kiuno taratibu huku akimpa mabusu ya kichwa. Swali pekee alilojiuliza Aisha ni kwamba dada yake yupo wapi hadi shemeji yake afanye mchezo huo. Akawa muoga, hakutaka kujitingisha kabisa. Ile shuka ikatolewa taratibu kwenye mwili wa Aisha ikawekwa pembeni. Aisha akawa bila shuka akiwa anatetemeka tu. Shaweji akavuta dela la Aisha na kuanza kuchezea chezea makalio yake taratibu bila woga wowote. Huyu jamaa ana michezo ya hatari aise. Akaizamisha pajama ya Aisha kwenye mstari wa ikweta ili apate fursa ya kuyachezea vizuri makalio yake. Akaichukua mashine yake na kuanza kuisambaza kwenye makalio ya Aisha. Aisha akaanza kuhema.
Nyege zikamshika ghafla. Haraka Shaweji akamgeuza shemeji yake, wakawa wanatizamana. Sasa hapakuwa na kificho tena. Shaweji akaanza kumla mate Aisha. Akawa anaguna Aisha huku akipapaswa vizuri sana na shemeji yake. Fasta akamvua lile dela na kumbakisha na peke. Fasta akamvua lile dela na kumbakisha mtupu tu. Ash. Chuchu ndogo za Aisha zikaanza kunyonywa huku maziwa yake yakibinywa binywa kwa ustadi wa hali ya juu. Tena yalibanwa haswa na kujaa kwenye mikono ya Shaweji. Aisha akajikuta anampa ushirikiano Shaweji. Unajua mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Hisia zinaweza kusababisha wanaoheshimiana kujisahau kabisa. Japo alikuwa ni mgeni kwenye mapenzi, lakini alijikuta akianza kuelewa nini cha kufanya. Kitumbo chake kikawa kinawasha sana. Chuchu zikawa zinawaka moto. Shemeji, niguse tu. Zinawasha. Akajikuta Aisha anasema, akampa ufunguo Shaweji ili awashe gari waanze safari. Akapeleka kidole kwenye kitumbo cha Aisha. Mtoto wa watu akajibanua vizuri, maana nyege zilimfika kiwango cha juu sana. Shaweji akawa anaichezea kei ya shemeji yake taratibu, huku akiendelea kupeana maziwa. Mtoto wa watu akalegea vya kutosha. Shaweji akapanda juu ya Aisha na kuanza kuitumia mashine yake kuchezea kisimi cha Aisha. Shemeji, kwani dada hajalala? Anasikia eh? Tam, akasema Aisha huku akitamani kumtoa Shaweji ili asiendelee, maana hakujua ni kitu gani kilikuwa kinakuja na kurudi kwenye kei yake. Dakika moja nyingi, Aisha akajikuta akikojoa. Akapiga kelele na kumng'ata mkononi Shaweji. Raha ya kukojoa wengi wanaisikia tu, lakini wanaume zao hawawapi kabisa. Poleni kwa herufi kubwa, poleni. Aisha akawa anaguna huku akikunja miguu yake taratibu. Alikuwa amechoka sana, hajiwezi. Shaweji akawasha taa na kufuta ute ambao Aisha aliukojoa. Kisha akamvisha pajama na dela, akamlaza vizuri huku akimtandika busu murwa. Akamsogeza mke wake katikati kisha akalala ukutani. Huyu Shaweji ana balaa sana. Naye akalala. Walilala hadi asubuhi jua likachomoza. Shaweji hakutaka kuamsha, akajiandaa na kuondoka zake garage. Alipofika akamsimulia rafiki yake aliyekuwa akiitwa Uweso. Eh bana hiyo kufuru mzee. Yaani mtu na dada yake kitanda kimoja. Wewe acha tu kaka. Yaani yule mtoto kanichanganya sana. Japo sijamla ila anaelekea mbichi, halafu mtamu. Maana yake hainuki kaka. Yaani hainuki kabisa. Ila bro, kwa makini ndugu yangu, maana mke akija kujua hilo jambo litakuwa shida sana. Halafu nilikwambia uniunganishe yule dogo, kumbe mwenyewe ulikuwa unamtaka da. He? Yaani niwe kuadi wa shemeji yangu? Ah, siwezi. Siwezi kufanya upuuzi wa kaka. Akasema Shaweji, wakacheka cheka kidogo kisha wakaendelea na kazi. Lakini Uwesu lile jambo lilimuuma. Si unajua tena kila mtu anapenda raha impate yeye. Ndivyo huruka ya mwanadamu ilivyo. Wala usishangae. Akalibeba lile jambo ndani ya moyo wake bila kumuonesha Shaweji kuwa linamuuma. Dada. Aisha alikuwa wa kwanza kuamka. Akamwita dada yake akamtingisha kidogo. Jua lilikuwa limeshachomoza. Ilikuwa ni mishale ya saa 1 asubuhi. Somoe akashtuka na kumuuliza mdogo wake, "Kwani umechelewa kuniamsha?" Akauliza akiwa anapikisha macho yake akajinyosha kidogo. Unanilaumu wakati mimi nimeamka sasa hivi. Halafu jua limeshatoka dada. Oh, Mungu wangu. Sasa sijui itakuwaje. Huu ni uzembe wako Aisha. Sababu unajua fika kwa tunahitaji kutafuta pesa ili kurudi Singida. Akasema Somoe. Sio kosa langu dada, nami nilipitiwa. Jana nilichoka kweli, akasema Aisha akiwa ananyanyuka na kuelekea chooni. Alipofika huko, akakojoa mkojo wenye utelezi mwingi. Ikamfanya akumbuke kilichotokea usiku baina yake na shemeji yake. Akatabasamu na kusema, kumbe tamu vile." Akanyanyuka na kurudi chumbani. Dada yake naye akaelekea chooni. Aliporudi akamuuliza Aisha, "Mbona chooni kuna utelezi vile kwenye sinki? Sijui ni mafua. Yaani nyumba za kupanga bwana.
Akajilalamisha Somoe bila kujua tu ule utelezi ulikuwa mdogo wake na ulitokana na mume wake. Kwa hiyo dada, tunaenda mgahawani? Usinichekeshe, saa 4 hii tunaenda kufanya nini? Ila shemeji yako amekosea, kwa nini hajatuamsha? Akanyanyua simu na kumpigia Shaweji na kumuuliza kwa nini hakuamsha. Nilihisi labda hamwendi, ndio maana niliwacha mpumzike. Umekosea bwana. Sasa nauli ya Aisha zinapatikana vipi kama hatuendi mgawani mume wangu? Oh, nitampatia nikirudi, wala usijali. Kweli mume wangu? Yes, nitampatia. We, basi ngoja nimwambie ajiandae kabisa, maana atafurahi sana akisikia kuwa safari imeiva. Simu ilipokatika akamgeukia mdogo wake. Aisha, ukafue nguo zako, baadaye tuende mjini kununua zawadi za mama. Shemeji yako akirudi atakuletea pesa ya nauli. Akasema Somoe akitegemea kuisikia kwa mdogo wake. Akiwa anafurahi, lakini akamwona akiwa hajafurahi. Jamani, haya maajabu. Yaani nakupa taarifa njema unaanza kuwa mnyonge tena kweli? Akasema Somoe, dada, mimi siondoki tena hadi likizo iishe. Akasema Aisha, Somoe akibaki anashangaa tu. Kuliko ni tena? Basi tu, nibadili maamuzi yangu. Wewe tena? Ndio. Haya. Akija shemeji yako utamueleza, maana mimi sitaki lawama. Najua atanilaumu kwa nini nimemwelekeza kwa unataka kuondoka, ataona kama nilikuwa nakufukuza. Sawa. Aisha akagaili kuondoka huku siri ya kufanya hivyo ikiwa ndani ya moyo wake. Kiufupi alinogewa na mchezo wa shemeji yake. Akahitaji tena na tena. Furaha ya Aisha ikarejea kama zamani. Alipofika hadi dada yake akashangaa. Hakujua maskini kikulacho nguoni mwako. Kama Waswahili wa zamani wasemavyo, siku zote adui yako hatoki mbali, anakuwa ni miongoni mwako. Siku hiyo Aisha alionyesha lile tabasamu la mwanzo. Hakutaka tena safari bali kuendelea kuishi hapo. Akawa amenasa kwenye mtego wa shemeji yake. Jioni Shaweji akarejea nyumbani. Alipofika akamsalimia Aisha kama vile alikuwa hana mpango naye, kisha akamwita mke wake ndani. Somoe, pesa hii hapa utampatia shemeji Aisha ili afanye safari, akasema Shaweji, kisha akajitupa kitandani huku akichezea simu yake. Alafu mume wangu, Aisha akasema haondoki tena hadi likizo iishe. Ndio ataondoka, akasema Somoe huku akihisi huenda Shaweji atachukia. Haendi? Ndio, nimeongea naye akasema kagairi. Umemuuliza kwa nini? Ndio hivyo, akasema hadi likizo iishe. Haoni tena sababu ya yeye kuondoka kwa sasa. Oh, haya sawa. Shaweji akapokea pesa kutoka kwa mke wake. Akaonyesha uso wa kawaida, lakini moyoni akiwa na furaha kuwa atakula utamu wa shemeji yake. Baadaye Somoe akatoka nje na kumwelezea Aisha kuwa ameshazungumza na shemeji yake kuhusu safari. Ehe, kasemaje? Hana neno. Au umepata mpenzi huko Morogoro Aisha? Akauliza Somoe, kisha akaguna, kisha akasema hamna dada. Kama nilivyosema nataka kuondoka, basi ndio hivyo. Ninavyosema kuwa siondoki tena. Nimeamua tu. Akasema Aisha huku akitabasamu. Haya, sawa. Wakubaliana kuwa Aisha haondoki tena bali atabaki hapo. Somoe akamwandikia Aisha mahitaji ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuandaa chakula cha usiku. Akampatia pesa. Usichelewe. Sawa dada. Aisha akaondoka zake. Alipofika dukani mtaa wa tatu kutoka wanapoishi, akanunua mahitaji yote, lakini wakati anarudi akakutana na Uweso, akamsimamisha. Aisha, hujambo? Ndio. Shikamoo. Akasalimia Aisha, lakini Uweso hakuitikia salamu ya Aisha. Akaangaza huku na kule, kisha akamwambia, kama utojali nipe walau dakika moja tu niongee na wewe. Shemeji Uweso, nahitaji kuwaisha haya mahitaji. Kama unataka kuongea twende nyumbani, shemeji Shaweji pia yupo, akasema Aisha. Sio vibaya kuja huko, lakini nilihitaji tuzungumze ili niwahi sehemu. Nitachelewa lakini shemeji, hamna, dakika moja tu. Haya, nakusikiliza. Basi Uweso akasogea karibu zaidi, palikuwa ni kando ya barabara iendayo mtaani anakoishi Aisha. Aisha, najua nitakachokisema kinaweza kukufikirisha, lakini itabidi unielewe, sababu mimi nimezidiwa na huba zito dhidi yako. Silali kwa raha na waza tu namna gani nitakupata. Aisha akasema, sijakupata? Una maana gani? Nimetokea kukupenda sana Aisha. Nataka nikuoe. Unioe?
Hujui kama ninasoma wewe? Hujui kama mimi bado ni mdogo? Eti unioe. Aisha, naomba unielewe. Nina nia nzuri sana na wewe. Nipo tayari kukusubiria umalize shule ili nikuoe. Ishia hapo hapo. Nani kakwambia kuwa na shida ya ndoa? Tena ukiendelea nitamwambia shemeji Shaweji. Akasema Aisha kisha akaondoka zake. Aha, unajifanya mjanja si ndio? Una dogo gani wewe? Wakati unatembea na shemeji yako. Nitakukomesha, hunijui vizuri. Akajisemea Uwesu akiwa anamtizama Aisha namna alivyokuwa akipiga hatua kutokomea mtaani. Mambo yanapamba moto kabisa katika simulizi hii tamu na ya kusisimua. Msikilizaji, unadhani Uwesu alitoboa siri baada ya kumtishia Aisha kuwa atamsema kutembea na shemeji yake kimapenzi? Basi tukutane sehemu inayofuata kujua nini ambacho kilijiri. Asante.